Refresh.
Leo kwenye Refresh tupo na semaji la mabingwa wa kihistoria, msemaji wa wananchi Young Africans Haji Manara, ambaye ametuchana mpango wake wa kumshawishi Diamond Platnumz aka Simba kuhamia Yanga na kuimba wimbo mkubwa kama alivyofanya wakati yeye yupo Simba Sports Club.
Ngoja tumalize hizi mechi alafu tutasikia nini tunakuja nacho. Tutafanya. Diamond ni msanii mkubwa, kila club kubwa ingetamani kufanya kazi na msanii mkubwa wa level yake, na sisi Young Africans tutafanya kazi na Diamond, why not? Tutafanya kazi.
Yanga atafanya ni biashara au mapenzi yake kama ilivyokuwa kwa Simba?
Nani alikwambia kwa Simba mapenzi yake na nani alikwambia biashara? Hiyo between Simba na Diamond, na hiyo pia katika jambo hili litakuwa between Yanga na Diamond. Nani alisema kwamba Simba kule alifanya biashara au alifanya kwa mapenzi yake? Yaani sijawahi kusikia mahali Diamond amesema kwamba nilifanya kwa ajili ya biashara au kwa mapenzi yake. Hivi nitakapokuwa Yanga tutakubaliana naye kama kwa biashara au kwa mapenzi yake. Hiyo subiri, ikishafika tutakuwa na majawabu.
Ulishalizungumza ukaleka mezani ukazungumza naye, maana wengi wanafahamu ni mpenzi wa Simba Diamond.
Diamond kwa hivi sasa tunazungumza mambo mengi, lakini namsisitiza aoe, yao mengine hayana maana kuyaweka wazi kama nimezungumza naye. Sasa hivi nazungumza naye sana swala kuoa. Yaani ningetamani aoe, asikae kae kinduva nduva. Unduva ukishafika umri wa miaka 30 undava, basi aoe. Ama kuwala kishawala sana hawa inatosha, basi aoe, atafute mmoja alokuwa na nafuu anayemridhia aoe. Nafika mahali unakula afu nasema sasa naoa, aoe. Mimi kaka yake nina wawili na wiki ijayo naongeza watatu
Lakini Haji Manara, kwanza hongera ndugu yetu, tukupe tu pongezi kwa kufunga ndoa na kuongeza mke wa pili. Lakini sasa mbona kuna habari inayosema kwamba mke mkubwa umemtoa kwenye nyumba na ameingia mke mdogo sasa hivi?
Kuna taarifa zinasemekana mtaani, mke mkubwa umemtoa kwenye nyumba, ameingia mke mdogo. Mke mkubwa umemtafutia sehemu gani ya kuishi?
mbinguni.
Anazungumza na malaika.
Sasa umeniuliza swali la kifyuzi na mimi lazima nikujibu kwa fuse. Mimi bahati mbaya sana, sijui labda nimeamua niwe hivyo. Mimi naweza nikaachia kila kitu kwa media, lakini sio life yangu binafsi, hasa mahusiano yangu. Sijaumbwa hivyo. Sipendi kuzungumzia maisha yangu binafsi na familia yangu. Familia yangu ni pamoja na watoto wangu. Yaani ni mara chache mno na inapobidi. Maisha binafsi ya Haji Manara, umaarufu wake ni wake, maisha yake ni yake. Siwezi kuingiza familia yangu, aidha mke wangu au watoto wangu au mama yangu au dada zangu. Sio lifestyle nilochagua. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi kuzungumza habari za mke wako anakaa wapi, kwanza ni utovu wa nidhamu. Mtu nilala naye kitanda kimoja, vipi niwajibike kupeleka kwenye public analala wapi au anakaa wapi? Sio, yani sio maadili. Labda sisi kwa sababu watu wa pwani tuna maadili yetu tofauti na nyie mijitu ya kutoka kwenu Manyenza. Sisi tuna maadili yetu, hatuwezi kuzungumza masuala ya kifamilia kwa watu. Haya tunakuwa yetu sisi ndani ya familia. Mke wangu akiwa anakaa kokote ni mimi na familia yangu. Kitu kimoja tu ambacho nikuhakikishie, kiwango changu cha kumpenda mke wangu hakiwezi kuniruhusu kuja kwa mtu yoyote kuzungumza, hata kama yapo madhaifu yake. Ni mambo ya within a family.
Haya haya, walimwengu mko wapi? Mko wapi? Kuna kijembe chenu hapa kwa walimwengu wale ambao mnamsema Haji Manara kuhusiana na yeye kuoa mke wa pili, kuna ujumbe wenu.
Walimwengu kwa nini lini? Kwanza mimi napenda maneno akisema, napenda. Yaani nikera nini sasa? Wewe mimi ukinisema ukiniandika maneno ndio nini? Inanipunguzia nini? Sasa unaniongezea umaarufu. Wewe unaponisema huku mikampuni inakuja ujue. Yaani unapozidi kunisema kule mitandaoni ukanitukana, Kampuza huyu, kwa nini mbona watu wanamzungumza sana? Kwa hiyo nina nguvu, kwa hiyo wewe zungumzeni, semeni, mimi fedha inaingia, nini nakosa? Sheikh, tunaishi hapa kufanya nini? Kumcha Mwenyezi Mungu na kutafuta mzigo. Vitu viwili tu, kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ukinisema kule mimi mzigo unaingia na ndo raha yangu. Tena mimi sifanyi kwa kiki, nimeoa, kwani kuoa dhambi? Kwa Muislamu kuoa dhambi? Yaani kuoa sheria ya dini inaruhusu. Alafu naambia mimi nisema. Sasa bora mimi nimeoa. Hawa wanaosema wanakutana baba yake labda sikazi ana vimada. Ananisema mimi. Ananisema mimi sasa nimeoa Sheikh. Akili matope. Bwana Sheikh, si karibu somo yangu bwana.
Ah bana, wewe ni kati ya watu ambao walikuwa hawamtaki msemaji wetu Steve Nyerere.
Msemaji gani? Ah, yule rafiki yangu achana na utani. Sisi sina shida na watu bwana. Sio kwa nigombanisha na watu. Tutakuwa na utani, mtu nitakuwa na shida, mtu ana futi 2 shekhe.
Refresh.